Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu Ijue Dini Yako, na warushaji wa kipindi hichi ni ASG TV. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi atqana almasnu'ati wa fatara almawjudati wa amata alahyaa wa ahya alamwati. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabbul bariyati. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu as-sadati wa ma'dinu as-su'adati الشفيع في من يصلى عليه يوم الحسرات وعلى آله وأصحابه أهل الفضل والكرامات. أما بعد، Kama tulivyoeleza kipindi chetu kikiwa na anwani Ijue Dini Yako. Neno dini nini maana yake na kwa nini kipindi Ijue Dini Yako? Dini ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Kwa maisha hayo ndio kila mmoja anatarajia kufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mfumo ambao ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na utaratibu wa kufata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kawaida kila kitu kina misingi yake. Ijue Dini Yako. Vipi tutaweza kuijua dini na ipi misingi ya dini? Falsafa aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala dini, ili uijue, kitu cha kwanza unatakiwa uisome dini. Na ndiyo maana kila mtume aliyekuja aliwekewa mwalimu ambaye atamfundisha dini hiyo, then naye ataifikisha kwa wale ambao ametakiwa awafikishie. Lakini dini ina misingi mingi, lakini misingi mikuu ni mitatu. Mtu akiishi katika misingi hii, huyu ndio tutamwita mwanadini. Na hii ni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kupitia katika hadithi ndefu ambayo ameieleza Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu pale ambapo alipomjia Jibril akamuuliza nini dini au nieleze nini Uislamu. Akamwambia Uislamu ni kushahadilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, mpaka akafikia katika hija. Kwa hiyo dini sehemu ya kwanza ni Uislamu, na sehemu ya pili dini ni imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini mitume yake, kuamini vitabu vyake, kuamini malaika yake, lakini pia kuamini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala.
Ameyashusha kwetu, ambayo ni kadari yake, sasa ya kheri au ya shari, yote tuamini kwamba yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Maji kidogo, rudi tunaendelea hapo. Tumalizia huko ni wewe sasa. Pate maji. Shehe sasa yeye ataingizia tu kwanza kidogo. Na hiyo hapo tunaendelea sasa hapo. Twende.
Haya.
Tuendelee.
Kipengele cha tatu cha dini ni ihsani. Ihsani ni nini? Ndugu mtazamaji, ihsani walivyotueleza wanawachuoni kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kumwabudu kufikia hatua mja au mwanadamu kuwa anamwabudu muumba wake kama vile mja huyu anamuona yule muumba wake, ingawa hamuoni, lakini kwa ile yakini aliyokuwa nayo na imani aliyokuwa nayo anahisi kabisa kwamba yeye Mungu anamuona, na huo ndio uhakika na ndio uhalisia. Kwa nini basi tumechagua kipindi kwa anwani Ijue Dini Yako? Kwa sababu leo kuna watu wengi wanaishi katika dini, wanadhania wao kile wanachokifanya ndiyo dini, kumbe sio dini. Kwa kuto kuifahamu dini, wanajikuta wanachanganya kati ya mila, desturi na dini. Matokeo yake wanakuja wanaikosea dini. Ndio maana tukaamua kuleta kipindi hichi Ijue Dini Yako, ili watu wapate kujifunza dini zao kupitia katika TV yetu A.S.G TV na channel yetu ya YouTube inapatikana pia kwa A.S.G TV. Kipindi kijacho tutakuja kujifunza tena nini maana ya dini. Tumwombe Mungu atuwafikishe na atuweke ili tuzidi kupeana faida zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.